Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Habari za saa hizi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Tamtam TV popote pale ulipo. Leo hii nimekuja na dawa ambayo kimsingi ni nyepesi sana kuiandaa, lakini inapatikana karibia kila mahali katika nchi zetu hizi za Afrika. Lakini dawa hii inakusaidia wewe zaidi uongeze uwezo wa kupiga pampu kitandani, kwa sababu kumekuwa na tatizo siku hizi, watu wanasema nguvu za kiume, nguvu za kiume, nguvu za kiume, za kiume. Sijawahi kusikia nguvu za kike, sijajua ni zipi, lakini hizi za kiume, yani maana yake uwezo wa wewe kustahimili kitandani kwa muda mrefu, upige show mpaka mtoto wa watu mwenyewe aseme kwa kweli baba naenda kupepea na feni. Kwa kweli hiyo inalalamikiwa siku hizi, wanasema chap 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 wazungu kule, alafu mwisho wa siku ndio hivyo tena, watu wanabaki wakilia wakisema kwamba hawajatosheka kitandani. Unakuta mwanaume pesa huna za kumuonga mwanamke hata atulie ajue anakula pesa, lakini pia nguvu kitandani huna. Kwa hiyo wewe ni boshen, huna kitu cha kumsaidia mtoto huyo wa kike katika dunia hii ya kisasa ya pesa na mapenzi ya Kichina. Tuachane na maneno mengi. Kimsingi mimi nina dozi nyepesi sana ambayo naweza kuitengeneza. Kimsingi ni vitu viwili peke yake. Ni asali mbichi, asali ya nyuki, nyuki wakubwa, mbichi kabisa, usichukue asali ambayo sio mbichi. Lakini pia nina vitunguu swaumu hapa. Lakini kitunguu swaumu nilichokuwa nacho, ubaini kuna aina mbili za vitunguu swaumu. Kuna vitunguu swaumu vya Kichina ambavyo vyenyewe ni makubwa makubwa, yaani ukiyabengua ni likubwa, yaani likubwa kama kidole hiki. Lakini hivi ndio vile vya kienyeji ambavyo ni vidogo vidogo, viduchu duchu, lakini vikali sana na vina power kubwa sana. Kwa hiyo sasa tutatumia hivi vya kienyeji, sio vile vya Kichina tafadhali. Kwa hiyo tutatumia asali original ya nyuki mbichi kabisa, lakini tutatumia na vitunguu swaumu vya asili vya Kiafrika, lakini vile vyembamba vyembamba ambavyo vina ukali. Kimsingi unaweza ukabengua mwenyewe ama ukanunua kama zishabenguliwa namna hii ukatumia tu. Sasa tutumie hata kimoja tu kama mfano, ili mwisho wa siku wewe mwenyewe utengeneze huko nyumbani kadri ya unavyohitaji. Hii hapa ukiamua unaweza ukasaga kwa kutumia kifaa chochote ambacho unaweza ukakitumia kusaga, lakini ukiamua pia utakatakata na kisu vidogo vidogo namna hii ili viweze kuleta maana zaidi, kwamba kula vizima vizima haileti maana vizuri namna hii. Utachukua kinu namna hii, hiki ni kinu. Kwa hiyo sasa utamwagia dude zako namna hii ili kuweza kutengeneza kitu kilichokaa vizuri zaidi na kutwanga sasa. Kwa hiyo unaweka vijiko vyako viwili au vitatu vya asali namna hii, tuseme vitatu, unaviweka namna hii. Sasa huu mchanganyiko huu unavyouona, kama unavyouona hapa, ndo mziki wenyewe. Sasa hii kama unavyoiona hii, tengeneza huu mchanganyiko wa kitunguu swaumu, kunywa asubuhi na jioni. Kunywa asubuhi na jioni angalau vijiko viwili au vitatu, visizidi vitatu vya hii. Kwa hiyo ule na vitunguu swaumu vyake namna hii. Kwa hiyo unaitengeneza, lakini unaiacha angalau dakika kama 5 hivi. Dakika 5 zikiisha, maana yake ni kwamba itakuwa imechanganyikana vizuri, na hivyo ukitumia unaweza ukawa uko be. Yaani hii hapa inaenda kustimulate Mishipa ya damu vizuri na kupelekea mzunguko wa damu unakwenda vizuri. Hasa kwa sababu mashine ili iamke ni kwamba lazima damu iende vizuri kule, na asali nayo kimsingi inakuongeza nguvu za kufanya mambo kama hayo pia. Kwa hiyo kimsingi tumia hiki kitu, kitakusaidia. Usikipuuza ukaona kwamba kila kitu kinachotupwa online sasa ni siasa tu. Hapana, vitu vingine jaribu kutumia, utaona wewe mwenyewe matokeo yake, kwa sababu hii si sumu. Hii si sumu, kitunguu saumu si sumu, wala asali si sumu. Jaribu kutengeneza utumie kama unasumbuliwa na tatizo la kupiga show kwa muda unaostahili. Alafu wewe mwenyewe utakuja kuniambia hapo kwenye comment kwamba umeona matokeo gani baada ya kukutana na mwanamke wako. Yaani kiufupi ni kwamba mwanamke wako lazima akuletee ripoti ya kupigia simu akwambia, baba, show ya leo haikuwa show ya kitoto. Na vinginevyo kama umezoea wewe kumuonga hela, sasa yeye mrembo huyo atashangaa M-Pesa yako au Tigo Pesa yako au Airtel Money yako ndio inasoma 150,000, kwamba mwanamke umemkuna vizuri kiasi kwamba anaona kwamba 150,000 sio kitu, ni bora akakope akupe zawadi ili ujue umefanya kazi ya kipekee. Nakushukuru, naomba nikuage kwa sasa.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.